Mimi nimempa kazi Wema. Wema nimemind bro, nimemind Wema, nimempa kazi Wema, karudiana bwana wake, basi wamejifungia tu ndani, anipokelei simu, afu tiketi zimeshakatwa.
Amefanya. Whozu au?
Tiketi zimeshakatwa, anipi majibu yoyote. Yeye kakaa tu, na nilikuwa naongea naye vizuri tu, eti kaifungia ndani na bwanake tu, kakataa kazi, hana shughuli yote. Sasa uone akili, ndio maana nasema hivi hivi, Hamisa kila siku atamuona yupo kule, Hamisa kila siku atamuona kule na Nadozo atamuona yupo kule, kwa sababu wanajitambua. Kuna wengine hawajui, hakuna hela inayokataliwa, na hela alitaja mwenyewe dau analolitaka.
Kwa hiyo Wema
Imagine hizo akili za kawaida.
Kwa hiyo wamepatana na Whozu kabla ya kukubali dili au baada?
Sijataka kujua kwa sababu siku na katika production zangu za kumpigia simu Wema, nampigia simu Wema, Wema vipi? Tunaongea mimi na yeye. Sasa nakuja kuambiwa kuna mtu alikuwepo mule ndani, Agrey yupo kwa Wema, anakaa kwa Wema. Kwa hiyo nikampigia Agrey, Agrey vipi? Ndio ananiambia hivi kalala yuko na Whozu ndani.
Whozu.
Like, ha?
Seriously?
Seriously? Kwa hiyo ukiwa na bwana ndani ndio ufanye kazi au vipi? Sijakuelewa.
Nakuelewa.
Umenielewa vizuri? Na wakati huku kote tulikuwa tunasema watu wameingia sala, wamekatia matiketi, ma business manini.
Kwa hapa mngekuwa mnarudi naye sasa.
Tulikuwa tunarudi naye. Ni utoto wa hali ya juu.
Okay.
Kuna maisha baada ya leo. Mimi nalalamika hivi, kesho inapatikana kubwa zaidi ya hili, nitamwita Wema?
Huwezi kumfikiria.
Siwezi. Alafu pia najuta. Kwa nini sikumwambia Kajala before?
Kikubwa cha kumwambia Wema.
Ah, yule abadiliki bwana, ndo maisha yake hivi, Mungu amwandikia vile fungu la kukosa basi.